Mzee Baba, tunajua sasa hivi wewe ndio msanii wa kipekee ambaye unafanya vizuri sana kwenye Bongo na kwa muda mrefu sana umekuwa muasisi mkubwa sana kwenye Bongo Music. Yeah. Na tunategemea mengi sana ambayo tunayataka kuyafahamu. Kitu ambacho nataka kufahamu kimojawapo ni kuhusiana na swala hili la kufanya music kwa muda mrefu na kutokuonekana katika masuala ya kimahusiano au mahusiano kutokuweka wazi. Nini shida, tatizo?
Unajua kwenye mahusiano unapoamua kuweka wazi, basi uwe na uhakika na yale mahusiano unaweza kudumu nayo. Lakini kama unaweza kuweka wazi mahusiano alafu mwisho wa siku yasifike mbali, kiukweli inakuja kuleta vitu vingine baadaye. Mimi naogopa sana. Mimi kwanza si msanii ambaye mwenye maskendo. Alafu si msanii peke yake eti nafanya vizuri. Tuko wengi tunafanya vizuri, ila mimi ni mmoja kati ya watu kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri. Yeah.
Dully, wewe ni mtu ambaye leo una commercial night ambayo ulifanya na Harmonize, lakini let's say ni surprise kwetu sisi kumuona Chidi Benz kuja kukusupport.
Ndio.
Neno moja kwa Chidi Benz ambaye amekuja leo kukusupport katika show yako ya kwanza, naweza nikasema toka uachie ni commercial.
Mimi nampenda Chidi, nampenda Chidi kama mwanangu. Japo hatujapishana sana zaidi ya miaka mitano, minne au minne mitano hapo au misita hapo. Lakini ni mdogo wangu ambaye mimi nampenda, ambaye ananipenda kutoka kwenye moyo. Hata mimi nampenda Chidi sana, kwa sababu mara nyingi huwa hata nikikaa saa nyingine labda nimepata vitu vyangu kichwani, nimekunywa pombe labda nikasikia wimbo wa Chidi Benz ambao ulifanya vizuri sana zamani, huwa machozi yananitoka, nalia kwa sababu namtamani Chidi akiwa kwenye nafasi yake. Kwa hiyo Chidi Benz kwangu ni kama mwanangu, Chidi Benz ni kama mdogo wangu, Chidi Benz ni kama kwangu rafiki yangu, Chidi ni kama mshikaji wangu, yani rafiki. Kwa hiyo kweli Chidi kwangu ni ndugu.
Okay?
Yeah.
Dully, tu kuna wasanii ambao wapo wanafanya kazi na wasanii wa kimataifa na wanafikisha muziki wao mbele zaidi.
Ndio.
Wewe unajipanga vipi kuhusiana na hili swala?
Wasanii wa kimataifa nishafanya nao. Harmonize tayari amekuwa wa kimataifa sasa hivi. Nimefanya naye. Bado Burna Boy nimefanya naye. Bado Diamond Platnumz nimefanya naye. Kwa hiyo zote ngoma zitatoka, nyinyi watikae. Nyekeni tu msubiri ngoma zinakuja.
Dully,
Album kutegemea bado, kwa sababu mimi ndo msanii wa kwanza kukataa album Tanzania. Nashangaa album zimeanza tena sasa hivi, pengine zina faida ila sijajua bado, ila ninapoona kama zina faida mimi nipo tayari kuanzisha kurudi kwenye album.
Umekuwa kwenye game kwa muda mrefu sana na hujashuka. Siri kubwa ya kutokushuka mpaka hivi sasa ku maintain kwenye game ni nini?
Siri kubwa ni kuheshimu kila mtu. Sio kama eti mimi ndo naimba sana, eti naimba mziki mzuri, no way. Kwa sababu heshima, naweza kumheshimu, naweza kuheshimu, nikiheshimu watu kama nyinyi ambao mnanimulika sasa hivi ili mnipelekee habari zangu sehemu zingine, watu wajue kama Dully Sykes bado yu hai kwenye tasnia, basi inabidi niwaheshimu nyinyi ili nyinyi mzidi kunifikisha pale sehemu ambayo mimi inabidi nahitaji kufika. Basi ni hilo tu, yani heshima tu, yani kuweka heshima tu na kitu ambacho unajua kinakufikisha sehemu ambayo wewe binafsi unatakiwa kufika.
Dully, kitu gani kimekufanya usimfollow mtu yoyote kwenye Instagram?
Basi
Hujamfollow mtu yoyote?
sawa, mimi sio Instagrammer, mimi nafanya Instagram kwa ajili ya maisha yangu tu, ila na hata nilipoanza sikuweza kumfollow mtu, na hata kama nilimfollow basi nimesahau, lakini sikuweza kumfollow mtu.
Tukirudi kwenye upande wa Instagram, umekuwa ukiposti vichekesho sana. Yani kuna comedy comedy hivi kwenye page yako, lakini pia kupitia Insta story yako wiki kadhaa zilizopita ulionekana ukicheza muziki na dada yake Juma Jux. Ile video ikaenda viral, lakini tukaona ghafla umeifuta. Nini kilitokea mpaka ukaifuta? Na ile moment unaweza ukatuelezea maybe ilikuwaje mpaka ukawa unacheza na Fatma na vitu vingine?
Fatma mimi ni dada yangu kama rafiki yangu pia, lakini Fatma ana mahusiano yake. Kwa hiyo alivyoona mimi nimecheza na yule dada, boyfriend wake amemwambia kwamba kama amekasirika.
Hapo sasa.
Kwa hiyo ameniambia kwamba Dully naomba ifute. Yeah.
Tukirudi kwenye vitu, umesema yuko kwenye mahusiano na vitu vingine. Wewe uko kwenye mahusiano?
Mimi kwa kweli mimi mambo yangu kuweka wazi sipendagi bwana. Mimi ni mwoga.
Kama hutaki kuweka wazi, hivi karibuni kuna story nimepenyezewa. Sasa hivi una date na aliyewahi kuwa Miss Tanzania 2006, namzungumzia Wema Isaac Sepetu.
Ambaye aliwahi kuwa Miss Kinondoni pia. So make clear kupitia TV zetu sasa hivi kuhusiana na hiyo story kwamba ni kweli una date na Wema ama ni just a stories.
Wema mimi ni kama mtoto wangu, nampenda, ananipenda na tunapendana, ni kama mtoto wangu. Kwanza Wema kwangu mimi kama shemeji, kwa sababu tayari ameshatoka na mdogo wangu ambaye mimi nampenda, namthamini, namkubali na ananipenda na ananithamini na ananikubali. Kwa hiyo siwezi kuwa na mahusiano na Wema. Hilo sio kweli.
Kwa nini unapenda mara nyingi sana kufanya kazi na Harmonize? Sababu tumeona kazi kama mbili tatu ambazo umefanya na Harmonize.
Harmonize ni msanii ambaye mimi namkubali na yeye ananikubali. Kwa hiyo sisi ni tupo yani ni kiukweli mimi na Harmonize ni sio nisemeje, labda ni business partners, ndio hivyo, labda meneja yangu anaweza kanisaidia, business partners. Kwa hiyo sisi ni mapartner, tunafanya business. Kwa hiyo kufanya kazi na yeye ni kitu, na sio yeye tu, mimi nafanya kazi na mtu ambaye yeyote anataka kufanya kazi na mimi, naweza kufanya naye kazi.
Mchango wako na WCB upoje yani? WCB wana mchango gani kwako?
Labda niseme WCB mchango wao ni mkubwa sana, labda niseme 50% ya mziki wangu sasa hivi unachangiwa na WCB, kwa sababu WCB ni watu ambao wananisapoti kiukubwa sana.